Mkasi inaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Uzuri wako ukiwa unawanyoa ndugu zako ambao unawanyoa kila siku unakuwa unawapatia bwana Muba.
Hizi unajua kazi sio mazoea tu, kazi zetu yani ambazo zinatufanya sisi tuko town.
Mazoea. Umetisha.
Unajua
Sasa ngoja kwanza usinipe maelezo mengi kabla sijaanzana na mheshimiwa. Naona wifi kakung'ata kwenye shingo hapo.
Wapi?
Wapi wapi bana mpaka nituonyeshe vidole.
Afu ukikaga muda wote unakuwa unaniangalia kaka yako tu, wapi imetokea tatizo, wapi hivi. Sasa shingo nini?
Afu kushoto kulia mwanangu hiyo inaitwa.
Hamna.
Same mheshimiwa, naona Muba kapata mchuchu mwingine. Kwa hiyo alikuwa anataka atuonyeshe kabisa pale kati kwamba mambo yapo, yaliyomo yamo.
Huyu ananipaga kesi kila siku mimi rafiki yangu.
Cheki anavyoona haya.
Sio ni haya, ila tuachane nayo.
Karibu sana bana.
Asante sana, nashukuru.
Aha, Awilo.
Sasa ni aje? Aya. Hao mafundi wanazingua sana unajua.
Inakuwaje?
Wanazingua. Wanazingua vipi hao mafundi?
Mheshimiwa, habari za leo.
Safi tu, mambo.
Huyu mzinguaji sana.
Mafundi wanazingua nini?
Mzinguaji wapi wewe mzinguaji?
Mwanangu wewe ni kama kuna vyombo hapa sasa. Huyo fundi amenichelewesha kinoma noma.
Sasa ununue jipya tu mshikaji wangu. Okay basi nitakununulia jipya, acha nirekebishe kauli.
Kwa hiyo utanunulia kampuni au ya kwangu?
Nitakununulia wewe kama ndugu yangu kwa sababu naona kama una rumba kali hivi. Kwa hiyo nitakuchangia.
Anarumba amechoka hapo yani tutamchangia.
Muba, mwanangu ni aje hapa tena?
Umeona eh? Hapo kushoto kulia mwanangu.
Bana mimi niacheni huyu kaishanisema hapo na wewe tena.
Akele. Umetisha. Karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sasa nyumbani
Mi nataka uniambie kuhusu familia na siasa.
Mhm. Ndio.
Sawa, kwa sababu tunajua mzee wako.
Ndio.
Mimi naweza nikasema katika fahamu zangu ambazo nilizipata, yeye ndo ambaye alikuwa rais, au si?
Mm. Ndio.
Na tulikuwa tunamuita Mzee Ruksa kwa sababu kila kitu alikuwa anatuachia tu.
Mzee Ruksa.
Wanasema kipindi kile alichokuwepo yeye pesa ilikuwa rahisi sana kupatikana. Natamani kama kipindi kile ndo ambacho mimi ningekuwepo ambacho natafuta pesa kama ambavyo nazitafuta saizi, pengine ningekuwa nazo nyingi sana. Is it necessary ukitokea kwenye familia ambayo ilikuwa kwenye siasa na wewe ujiingize kwenye siasa?
Kwa kweli hayo ni maamuzi yangu. Mzee wetu Mzee Mwinyi ana watoto 12.
Okay.
12. 6 wa kiume, 6 wa kike.
Alipanga au?
Sasa siku zote mwenyewe anatutania, anasema kama alitoa oda akaletewa 6 6 6 6 6.
Nice, nice. Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa 9.
Okay.
Mimi ni wa 9 kati ya 12. Na kwa kweli kati ya hao 12 ambao tunajihusisha katika nyanja za kisiasa ni wawili.
Okay.
Mimi na kakaangu Hussein. Sasa na ilikuwa by choice. Yeye hasa angependa sote sisi angependa tungekuwa walimu. Yeye alikuwa mwalimu wa miaka mingi na angefurahi sana wengine tungeingia katika hiyo fani, lakini imetokea tu. Kwa bahati mbaya hajapata mwalimu hata mmoja.
Okay.
Hussein alikuwa mwalimu. Alifundisha medical school pale Kairuki University kwa miaka kama miwili mitatu.
Okay. Okay.
Alafu naye akaingia katika siasa.
Niambie jinsi ambavyo mlivyokuwa mnakuwa. Mlikuwa White House, si ndio?
Unajua sisi kwa kweli tumekuwa katika mzee wetu ambaye yupo tayari katika nyanja za kisiasa. Na kabla hajawa rais alishika nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Sasa wizara mbalimbali, alikuwa balozi kipindi kimoja, alishajiuzulu kama waziri akawa balozi. Sasa kwa fahamu yangu, kwa kipindi hicho kilichopita nilikuwa mdogo, Nimezaliwa mimi mzee tayari ameshakuwa waziri. Lakini kwa fahamu yangu kipindi kikubwa ilikuwa nimeanza shule wakati yeye balozi Cairo. Alafu alikuwa waziri wa maliasili na utalii.
Full trip nini?
Trip nyingi. Lakini baada hapo akawa rais wa Zanzibar kwa kipindi kifupi. Alafu akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Niambie ukiwa unakuwa uko White House inakuwaje?
Kwa kweli ni tofauti na leo ilivyokuwa. Unajua tumetoka katika kipindi ambacho uongozi wa juu si jambo kubwa sana katika jamii.
Okay.
Na siku hizi tu ndo linazidi kukuzwa.
Of course.
Linakuzwa. Lakini kwa kipindi kile huwezi ukasema ilikuwa ni kama mtoto au familia yote nyingine.
First family.
Haikuwa hivyo as such. Unajua sisi kwetu ilikuwa very very simple. Mzee wetu ni very very simple, mama vile vile. Sasa tofauti yake ilikuwa unaishi katika nyumba ambayo ni kubwa, ambayo sio ya kawaida. Hilo ndio ilikuwa tofauti kubwa.
Au ongea asubuhi, taka nini? Mkate wa ufuta, mkate wa maji, boflo, urojo, si ndio ilikuwa hivyo?
Not exactly. Not exactly. Lakini kwa kweli ilikuwa ni privilege lifestyle.
Of course. Yeah.
Hauja
Bila shaka yoyote. Wazee wangu wote wawili, Mzee Mwinyi mwenyewe ametoka katika familia ambayo haikuwa yenye uwezo, kwa familia duni, na mama hali kadhalika alikotoka huko.
Okay.
Sasa sio tu alivyokuwa rais, kabla hapo alikuwa mwalimu mkuu kipindi fulani, alikuwa principal katika Teacher Training College. Kwa upande wa familia yake, yeye ndo alikuwa mtu ambao kidogo amepata elimu nzuri na kidogo na uwezo fulani. Sasa macho yote yalikuwa kwake toka zamani.
Naam.
Sasa hii haikuwa kitu kipya wala haikuwa tofauti kwetu sisi, ilikuwa kitu ni cha kawaida.
Cha kawaida. Niambie umuhimu wa elimu kwa binadamu tu wa kawaida.
Elimu huwezi ukaipa kiwango chochote isipokuwa kiwango cha juu. Elimu inaondoa ujinga, inaweza kukupa fursa ya kujiendeleza kisanii, au kwenye fani yoyote,
alienda kusoma huyo.
Yeah.
au kwenye fani yoyote ile nyingine. Kwa kweli elimu ni muhimu na ya msingi.
Wanasema kuna watu wengine wameumbwa kwenda skuli na kuna watu wengine ambao pengine wanaenda shule kwa ajili ya kutoa ujinga, lakini maisha yao wanaendeleza kwa kupitia vipaji vyao.
Sio watu wote watakwenda watafanya jambo moja, sio watu wote watakuwa maprofesa, sio watu wote watakuwa madaktari au mawakili.
Naam.
Elimu ni kuondosha ujinga. Kwanza ni stage ya kwanza, alafu kukuwezesha wewe, kukupa wewe imani, confidence ya kwamba naweza kufanya kitu fulani. Hiyo yote ni daraja ya elimu.
Kwa hiyo una maana kwamba hapo hapo mzazi inatakiwa ampe mtoto wake akiwa labda anataka kwenda sehemu fulani, kuwe kuna uhuru fulani na ufuri fulani, sio kama mambo ya kushikia na fimbo yale. Nenda shule, nenda hivi hivi, usicheze mpira, usifanye hivi.
Discipline ya level fulani ni muhimu.
I like that. Yeah.
Muhimu kwa sababu ukiwa mtoto hujui, kama mzazi wewe ndo una responsibility ya kumwelekeza, lakini itafika stage fulani ambaye mwenyewe atakuwa na akili yake, pengine atapenda kwenda katika tasnia tofauti na wewe ambao utaitegemea.
Yeah. Naam. Yeah.
Sasa hapo sasa ndio inafika stage ya kumwachia awe nini.
Okay.
Mimi na watoto wawili.
Aha, nilikuwa nataka nije huko. Wa kike, wa kiume?
Na watoto wawili, wa kike wa kiume.
Wote mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Wa kwanza Siti, mama yangu huyo, na wa pili anaitwa Salah.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa kweli wanakwenda shule, lakini nimejaribu kuwapa wigo mkubwa zaidi. Mmoja huyu mdogo anacheza gitaa, yule mkubwa anacheza piano.
Ah. Okay. Ndio huko ndo umeona pesa zipo huko.
Sasa na hapana.
Kwa hiyo umeona.
Hapana, nani safi sana, safi sana.
Sio pesa, ni kwamba kwa shule anakwenda, chuoni anakwenda, madrasa chuoni
Yeah.
Na, yeah.
hakosi. Lakini nimempa fursa ya kuweza, sijui pengine ana kipaji fulani, utajuaje?
Yani kwenye bunge la Afrika Mashariki, yani nataka unipe historia kidogo, ulichaguliwa au ulipelekwa tu kwa sababu ya opportunities za mzee kwa kule mbele au ilikuwaje?
Kubebwa, hapana. Ni ubunge wa Afrika Mashariki kuna mchakato ambao ni mrefu tu. Mbunge lazima achaguliwe na bunge. Ili bunge letu ili la Tanzania, la Jamhuri,
Kila mbunge Afrika Mashariki anachaguliwa kwenye bunge la nchi yake.
kwenye bunge la nchi yake.
Okay.
Wanachaguliwa wabunge 9 ambao wanawakilisha nchi zao kupitia mabunge yao.
Lazima kuwa kuna uchaguzi. Na kabla hujaingia bungeni, kuna njia mbalimbali za kufika pale bungeni. Moja wapo ni vyama vya siasa.
Okay.
Sasa mimi nilipitia chama changu cha siasa, ni chama tawala CCM, kupitia Zanzibar.
Ambacho ni? Okay.
Kuna nafasi ambazo zilikuwa za bara na za Zanzibar. Sasa kulikuwa kuna mchakato ndani ya chama, uchaguzi. Kwa kila nafasi moja ilibidi wachague wagombea watatu ambao mtaingia ndani ya bunge. Alafu bunge kwa ujumla baada ya kukusikilizeni litapiga kura kuchagua wawakilishi.
Hiyo ndio ile siku ambayo watu walivunja sana kizungu ile.
Ndio hiyo.
Mlitufurahisha ile siku. Juzi juzi kuwa kuna wanagombania nafasi sijui za elimu ya juu or something.
Ndio.
It was bad.
Kwa kweli tuna mtihani. Kuzungumza Kiingereza kwa wengi wetu inatupa matatizo. Lakini wakati mwingine ni hofu. Kuna wengine pale ambao tulikwenda nao ambao nje ya kamera walikuwa ni watu wanazungumza vizuri tu.
Wazungu tu kabisa.
Wanazungumza vizuri tu. Pale kwa kweli panatisha, asikudanganye mtu. Tulipokuwa tunaingia pale ilikuwa maanake ni interview ambayo iko mbele ya wabunge, ambayo nchi nzima
Problem.
Watu ambao wanaelewa.
wanaiona, uko hadharani, makosa yatakayofanyika watu wote wanayaona. Kwa
Ukiharibu wewe mwenyewe.
kweli haikuwa nyepesi.
Alafu nimeona wabunge wengi ambao wameenda kwenye bunge la Afrika Mashariki ni watu fulani ambao wana rangi rangi kama zako hivi.
Nani Shairozi?
Si kwa sababu
Kwa kweli mwenye rangi kama yangu na yeye kanizidi, ni Shairozi peke yake.
Okay. So weupe pia unasaidia kizungu au?
Ah, sidhani. Sidhani.
Mkiwa bungeni, kwa bunge la East Africa, unafikiri ni wabunge kutoka nchi gani ni vilaza kuliko wabunge ambao wametoka nchi nyingine?
Na hapa wanakuona unajua.
Kwa kweli wabunge wote ni wazuri kwa kweli.
So hamna vilaza.
Hakuna vilaza.
Okay.
Au kwa sababu mimi nimesema unakuona. Dunia.
Lazima mtakuwa mna mambo hayo kwamba yule nani yule pale mweupe yule atakuwa
wala hamna kitu pale.
Kwa sababu hata hapa tunayaona sisi ili
kabebwa.
Unajua bunge ni sehemu ya jamii. Maanake wabunge wanatokana na hii jamii yenyewe.
Ndio maana yake.
Sasa itakuwa ni kioo cha jamii. Sasa lazima utakuta tabia hii, wa uwezo huu, wa uwezo huu.
Yupi sasa? Basi mnongoneze.
Yupi kwa jina?
mnongoneze.
Wanasema kwamba ikifika nafikiri 2014 ndio itakuwa muda wenu wa mwisho kukaa kule, si ndio?
Sio sahihi.
Okay.
Ni 2017.
Ikifika 2017 utafanya nini?
Kwangu mimi kwa sababu hii ni awamu yangu ya pili.
Okay.
Na kule Afrika Mashariki ni mwisho. Siwezi kugombea tena baada ya awamu mbili. Sasa hapo katikati tutaangalia.
Unafikiri utakuja kuwa rais wa Zanzibar pengine?
Au kwa mbunge wa huku tena.
Ndio mipango, ndio ile mipango yako ambayo umeshaipanga.
Hapana.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Hivi kuna siku ambayo mmesha kupigiana simu watoto wa rais wastaafu, sasa mnakaa sehemu mnakula bata afu nasa wazee walikuwa wanakimbizaga sana nchi bana.
Hapana. Unajua kwa bahati mbaya sasa hivi Afrika Mashariki yuko Mheshimiwa Makongoro Nyerere.
Yeah.
Kwa bahati unajua kidogo kulikuwa kuna tofauti ya umri.
Okay.
Makongoro ni kaka yetu zaidi, sio mtu wa rika letu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na watoto wa Mheshimiwa Mkapa tumekuja kujuana hivi karibuni. Nafahamiana na Ridhiwani kwa sababu yeye yuko active kwenye siasa.
He's everywhere.
Ndio maana tunafahamiana. Katika hao nafahamiana nani zaidi ni Ridhiwani. Na sasa hivi of course ni Mheshimiwa Makongoro. Sio kama tunapigana simu ase hii klabu ya watoto wa marais wastaafu, hapana, hakuna kitu kama hicho.
Unajisikiaje watu wakisema, sorry Muba, wakisema kwamba watoto wa viongozi ni mafisadi?
Kwa kweli hiyo sijasikia. Sijasikia.
Mtaani kwetu ipo hiyo.
Iko.
Nyinyi mtaani kwenu hamna?
Wanaongea watu mtaani vitu kama hivyo.
Wanaongea wote wa viongozi, watoto wote ni mafisadi au wa kiongozi fulani.
No, sio
Yaani ni katika story tu yani.
ipo yani imewekwa kwa ehe.
Imejengeka hivyo.
Na wanasema kwamba watoto pekee ambao pengine hawako hivyo ni watoto wa Nyerere. Unajisikiaje yani?
Kwa sijawahi kusikia, ndo nishaisikia.
Haujawahi kusikia, umesikia sasa hivi.
Kwa kweli sio sahihi.
Yeah.
Na Na ufisadi maana yake nini? Maana yake kwa tafsiri yetu ya sasa hivi, ambayo si tafsiri sahihi ya Kiswahili by the way.
Yeah.
Ufisadi maana yake ni mtu aliyojilimbikizia mali kwa njia ambazo sio za halali.
Mali, Sawa sawa.
Sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa kweli hiyo sio kweli kabisa. Tukirudi nyuma, zamani ulikuwa mfumo wetu wa kisiasa ulikuwa wa kijamaa. Na kwa kweli nchi nzima kulikuwa hakuna mtu ambaye mwenye fedha aina yoyote kipindi cha Mzee Nyerere. Mfumo ukaja ukabadilika kipindi cha Mzee Mwinyi, ambayo soko likafunguka, na wote unaona hapa sasa hivi ambao wenye fedha hasa ukweli wenyewe wameanza kupata hizo fedha kipindi hicho. Lakini ni kama kitu chochote kingine, hatuwezi sote tukawa sawa.
Sasa.
Kuna wengine wamebahatika, maanake fedha sio lazima ujuzi, unaweza ukabahatika. Wengine kwa ujuzi wao wamepata hizo fedha, lakini kwa kweli na wajua mimi na sisi wenyewe binafsi hatuna ufisadi wa aina yoyote.
Kuna issue ya gesi ya Mtwara, sawa eh?
Ndio.
Wana Mtwara wanasema kwamba hii ni ya kwetu na hatutaki itoke. Na kuna kwa sasa hivi yani design kama tumezoea hivi. Last week miezi imepita Arusha watu wanapiga mabomu sijui nini, vitu ambavyo havikuwa kwenye ehe.
Katika mfumo wetu kwa kweli vyote vinatusikitisha. Ukianza Mtwara nadhani tatizo kuu na la msingi ni kama serikali haijazungumza vizuri na wananchi wahusika. Tatizo sio rasilimali iliyokuwepo. Tatizo ni mfumo mzima wa kuelimisha watu. Ya kwamba kwanza rasilimali yoyote kwa mujibu wa mfumo wetu tuliokuwa nao, rasilimali yote ni ya nchi. Haiwezekani ikasema kitu fulani kitatoka sehemu fulani, lazima wao peke yao wanufaike na lile jambo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, la msingi ni elimu kwa wananchi. Mpango wa serikali ni upi? Wananchi watanufaika vipi? Wananchi wa sehemu wa Mtwara wenyewe kwa sababu ndo nyumbani kwao, wanapewa kipaumbele vipi? Kwa kweli na hilo ndo la msingi.
Watu wanasema kila mtu angetaka hivyo, ina maana kuna migodi huko nani Shinyanga, kila kuna nani yani Morogoro, yani
Ngoko ndo hayo hayo
Hata sisi wakati wa bamvua samaki wetu tukivua tukale wenyewe basi kule.
vitu Tanga kule, Tanga kule kuna Katari, yani kila sehemu.
tutasema tukale wenyewe, haiwezekani.
Kwa hiyo sasa ina maana kuna mtu akasema hapo hapo kwenye huo msemo akaingiza hiyo na hiyo yenyewe sasa utaisema vipi? Kwa kila mtu akitaka sehemu yake iangaliwe, serikali itabidi irudi nyuma ianze moja sasa.
Itakuwa tatizo. Itakuwa tatizo. Kimfumo mara nyingi eneo hasa rasilimali ambacho kitu kiko chini ya ardhi. Kimfumo kwa mara nyingi ni kwamba jambo likitoka sehemu fulani, kuna mambo fulani fulani ambayo wanapewa kipaumbele wale ambao wako pale pale. Tatizo lilotokea mpaka likaanza kuleta sababu watu wakapoteza mali zao, wengine wakaumizwa, wakapoteza maisha.
Watu wakapoteza maisha.
Kwa mara nyingi inakuwa ni uchochezi. Lakini kwa kweli kama serikali tumeshindwa kuelimisha watu wetu jinsi ya mfumo mzima wa rasilimali za kitaifa.
Sasa.
Hiyo gesi itakayotoka ni kiasi gani ambao watu hawajaizungumzia. Kwa mujibu wa takwimu, hiyo gesi ambayo itakayotolewa Mtwara na ikaletwa Dar es Salaam kutumika kwa mambo mengine, hata ikatumika kwa kipimo cha sasa hivi kwa miaka 30, sana sana itatumika 7% au 8% ya gesi ambayo ipo. Sasa gesi itatumika Mtwara na itatumika kuboresha maisha ya watu wa Mtwara pamoja na Tanzania nzima.
Maisha ya watu.
Kwa kuna njia mwafaka za kuzungumzia au kuwasema serikali. Maanake serikali ukihisi inakosea ni wajibu wa mwananchi kusema, lakini kuna mtiririko wake, isiwe sababu ya kuchu.
Sasa. Protocol. Yeah. Mwananchi wa kawaida anafaidika nini na Bunge la Afrika Mashariki?
Kwa kweli tunafaidika mengi sana. Tatizo nalo nitagusia tatizo, lakini kwa mfano ni kwamba jumuiya yetu Afrika Mashariki dhamira yake ni kuendeleza maendeleo ya watu wote kwa haraka zaidi. Hiyo ndio dhamira kuu.
Okay. Okay.
Nchi zote ulimwenguni zinazoendelea ina mambo fulani fulani ya msingi, lakini kubwa kushinda yote ni watu. Wingi wa watu ni chachu kubwa sana ya maendeleo.
Ya maendeleo.
Uchina ukiangalia imeendelea kwa kasi sana.
Kitu silaha yao kubwa ni watu ambao wako wamoja.
Mhm.
Brazil sasa hivi inaendelea kwa kasi, India inaendelea.
Mm.
Kuna shift kubwa baina nchi hizo ambazo zenye watu wengi zinatoka Southeast Asia na Marekani na Europe.
Mm. Mm.
Shift kabisa, maendeleo yanaanza kwenda kule sehemu ambayo ina watu wengi.
Mm.
Watu ni soko, watu ni ubunifu, watu ni rasilimali. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki mantiki yake ni kwamba sisi badala ya kuwa watu milioni 46 tutakuwa watu milioni 135 leo hii.
Mm.
Hilo ni soko kubwa sana. Hiyo ni rasilimali kubwa sana ambayo ikiwekwa kwa pamoja italeta tofauti na watu wanavyofikiria, itaongeza ubunifu, itaongeza ajira, itaongeza soko na maendeleo yatakwenda kwa kasi zaidi.
Mm. Mm. Imeshakaa pale inapotakiwa ikae?
Kwa kweli mwanzo ni mzuri, lakini haijakaa pale inapotakiwa ikae.
Okay.
Kwa sababu kuna awamu nne. Awamu ya kwanza ni Customs Union.
Mhm.
Umoja wa forodha.
Mm.
Umoja wa forodha, Waingereza wanasema kuna common external tariff. Yaani chochote kinachotoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki vitakozwa kodi sawa sawa.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo havitatozwa kodi 0%, vingine ambavyo ni vimetengenezwa kiasi 10%, na vile vilivyokuwa fully vilivyotengenezwa kabisa kabisa kama hairbrush hiyo 25% kwa wote.
Mm. Mm.
Alafu nyinyi wenyewe ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki vitu ambavyo mnavitengeneza ndani havina kodi baina yake. Kama kitu kinatengenezwa Kenya au Uganda au Rwanda au Burundi, vikija Tanzania havitatozwa kodi, na vice versa.
Mm.
Vile vya Tanzania vikienda kule havita. Sasa baada ya kuweka huo moja, ghafla tu badala ya soko lako la milioni 46 una soko la milioni 135.
Mm. Kuna ishu ya muungano, au sio?
Ndio, ndio.
Unafikiri Wazanzibari kuna kitu ambacho wanafanyiwa na muungano huu ambacho hakijakaa sawa
Mimi na wewe hatujui chengine isipokuwa muungano na isipokuwa Tanzania ndio umetulea.
kabisa? Mhm. Oh.
Mimi binafsi sidhani, lakini kuna mambo fulani fulani ambayo yangesaidiwa yangekuwa yana uwazi zaidi.
Mm.
Zanzibar na Wazanzibari na wanasiasa wa Zanzibar, lazima tuseme, mimi mmoja wapo, ni kwamba kuna mambo mengi ya kitaifa au ya kijamii ambayo hayaendi sawa.
Mm.
Au hayana kipaumbele kwa kuwapa fursa sana Wazanzibari. Kwa hiyo kwa maana hiyo.
Fursa zipo, ukiangalia hapa Wazanzibari walikuwepo hapa wanafanya biashara na nini, ni wengi, ni wengi, tushaoana, washaolewa, tushaoa.
Na ndo tushaoana tena. Mhm. Inakuboa ukisikia mtu anamuita babako mzee wa ruksa.
Wala kwa kweli sidhani kama ilikuwa inasemwa kwa kila mtu anasema kwa nia yake.
Mm.
Lakini kwa sehemu nyingi ni kwamba wengi wanaizungumzia kwa wema, ya kwamba kulikuwa kuna alifungua, kulikuwa kuna mfumo fulani wa maisha na kuongoza nchi.
Okay. Mm. Kwa tunapanga foleni kuchukua unga mwanangu.
Kwa kweli wewe unakumbuka?
Ah, vizuri tu.
Hapo hapo kwa mshua, samahani, lakini kama ukitaka hautajibu au unaweza ukanijibu. Sio vizuri kumuongelea mzee, lakini wewe binafsi yako mzee alipopigwa kibao, wewe ulichukuliaje?
Mm.
Hiyo sio kwa sababu ni mzee wangu. Unajua sisi ambao mnaishi katika familia ya kisiasa tuna muono kidogo tofauti juu ya wazee wetu.
Mhm.
Yule ni babangu, lakini babangu ni nyumbani. Ni yule ni kiongozi wa nchi.
Naam. Mm.
Lakini ile swala la mzee kupigwa kibao, yule ni mtu mzima, ana umri wa miaka 88. Anakuja kijana rika lako, hata kama amemchukiza kiasi gani, kumpiga kibao kwa kweli sio jambo ambalo la Kitanzania wala sio hulka yetu.
Mm. Mm.
Sasa kwa kweli ilikuwa sio jambo zuri.
Okay. Tunataka kumaliza. Unajiona wapi baada ya kama miaka 10 hivi?
Kwa kweli ni swali zuri hilo. Nitakupa kulijibu hilo kama miaka, nitakupa mfano.
Mhm. Nipe mfano kama Zembwela. It's okay.
Nilikuwa chuo kikuu, nikisema mwaka ndo mtajua umri wangu, sio kijana.
Uh-huh.
Nilikuwa chuo kikuu mwaka wangu wa mwisho wa chuo kikuu ni mwaka 96.
Wow.
Mwaka 96.
Mhm.
Ehe. Na nilipanga mkakati wangu wa kuwa mbunge miaka 10 ijayo.
So from 1996 2006 sikufikisha miaka 10, lakini mwaka wa 11 nikawa mbunge wa Afrika Mashariki.
To 2006. Nice.
Sasa ninayo plani yangu.
Thank you so much for coming.
Asante, asante sana, nashukuru.
Sisi tunakuangalia sana. Kwa hiyo una practice law?
Kiasi fulani, si sana kama navyopenda, kwa sababu ya kazi na majukumu mengi. Ukiwa na mteja inabidi umpe muda ambao unastahili, na hizi safari za kila siku inakuwa tabu.
Okay. Okay.
Lakini ninafanya kazi na wenzangu ambao kila nikiwa na mtu tunakuwa kuna mtu mwingine, nikisafiri yeye anaendelea na cover, lakini si sana kama nitakavyopenda.
Ana cover, yeah. Unaangalia movies?
Sana.
What kind?
Ni mshabiki wa aina zote za movie.
Magazeti ya udaku unasoma?
Pole.
Mara chache sana.
Alinakupitia, si unajua analeta kwenye magari yenu makubwa pale, anakuletea mpaka kwenye
Yani yale magazeti ya udaku yale kwa kweli, picha tu nikipita hivi nikiona picha au nikimwona mtu ninamfahamu.
Ukiona
So mimi kama Diamond labda.
Ehe.
Kabla hatujamaliza, kila mtu anapiga kelele kuhusu mshahara. Wewe unahisi mshahara wa kima cha chini unatakiwa uwe shilingi ngapi?
Mshahara wowote wa kima cha chini hautatosha. Hauwezi ukatosha. Yani mshahara vizuri unatakiwa mshahara ukidhi yale mambo ya msingi.
Nice.
Ni mahitaji ya mtu mwenyewe.
Ya msingi kabisa. Mimi kama mwanasiasa, kama mtu wa jamii ningependa kima cha chini kiwe juu kadri inavyowezekana, lakini haiwezekani.
Lakini haiwezekani. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Wakati unakuwa hiki kidoti, ulikuwa haujisikii vibaya kwamba uko nacho?
Actually, ni rahisi sana na ngumu sana at the same time. Rahisi kwa sababu
Asante.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Shake your hand, laugh a little louder. Twist, twist a little harder. Shake, shake, shake it out, shake it out. And tell me why you love me.
Shake up your senses at a refreshing price.